Kwa nini umenisaliti na wakati uliahidi utanioa?
No, Sandra. Chizi anataka kuniua. Yes. Layana. Nakuomba uje nyumbani haraka sana sasa hivi. No, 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 no. Nakuomba uje, kuna jambo la msingi sana inabidi tulizungumze. Yes, nakuomba uje sasa hivi. Ni Layana huyu unayemjua au naota? Na ni nani huyu kanitumia hizi picha? Hello? Wewe ni nani ulionitumia hizi picha?
Lengo sio kunijua, bali kujua upuuzi ambao anaufanya mwanamke wako.
Sawa, nakuelewa. Wewe ni nani? Na namba yangu umeipata wapi?
Kuwa mwanaume, kisha jali hicho ulichokipokea kuliko kutaka kunijua zaidi mimi. Haitakusaidia lolote.
Kuna nini Kakoso? Mbona unanitisha? Hizi picha umezitoa wapi?
Hebu tufanye hilo swali kama ningekuwa nimekuuliza wewe. Kipi ambacho ungeanza nacho kujibu?
Kakoso, hizi picha unazo wewe. Hilo swali unaniuliza mimi. How?
Okay, fine. Huyo mtu ni nani? Na ni nani yako? Na kwa nini umeamua kupigania picha za hivi?
Baby, kwa hili ndio limesababisha uingie kwenye mudi kama hilo ukanipigia simu?
Layana, kwa kuniangalia kwa nje mimi ni laini kama sufi, lakini kiundani ni mgumu kuliko mfupa wa tembo. Mimi nafikiri ni bora ungejikita katika kujibu maswali yangu tena kiufasaha zaidi.
Kakoso, naomba utulize tempa ili nitapokuelewesha iwe ni vyepesi kunielewa. Lakini kama utakuwa katika hii hali ni ngumu kunielewa.
Sawa, nakusikiliza.
Huyu kaka aliniomba nipiganie picha ni kwa sababu ya biashara yake, ila hakuna kitu chochote kinachoendelea baina yetu.
Biashara na hizo picha vinahusiana vipi? Yaani biashara ndo mnaenda kupiga picha za kimapenzi tena ukiwa ni mchumba wa mtu?
Na ndio maana nikakwambia kama utatuliza tempa ni vyepesi kunielewa mpenzi wangu.
Bila shaka humu ndani kutakuwa na kile tulichokubaliana. Basi kwa lolote la ziada nitakujuza.
Nani mwenzangu? Namba ngeni.
Mimi Layana, samahani, kwa naomba kuonana na wewe, maana zile picha zimeniletea shida kidogo na mpenzi wangu. Tafadhali naomba tuonane ili uweze kumuelewesha.
Utakuwa umekosea namba. Sijihusishi na mambo ya upigaji picha dada yangu.
Umekosea namba? Hapana, mbona namba ni hii hii? Hata ile siku tunakutana kwenda kupiga picha ulinipigia kupitia hii namba.
Dada yangu, umekosea namba. Nimekwambia sijihusishi na mambo ya picha.
Samahani baby, usinifikirie vibaya, ila namba ni hii hii.
Hivi Layana, unaona mimi akili yangu bado nyembamba sana kiasi kwamba unaweza kufanya trick yoyote nikakuelewa?
Hapana baby, naomba unipe muda kulishughulikia hili. Naamini kila kitu kitakaa sawa.
Muda? Kwa unahitaji muda ili uweze kulisolve hilo, sio? Au unahitaji muda ili uweze kutengeneza ukweli kuonekana uongo?
Hapana, siwezi kufanya hivyo. Kaka mimi na wewe tuna muda gani? Ulishawahi kuona makando kando yoyote?
Ngoja nikwambie kitu. Labda inawezekana ukawa unafanya vitu alafu hujui. Siku zote tabia ya mtu inajulikana siku moja tu. Na kwako leo ndio imekuwa hivyo.
Binafsi sioni makosa yake. Hata kama ungelikuwa ni wewe unaletewa picha kama hizo na hazina maelezo yaliyonyooka, ungefanyaje?
Asma, lakini sio mwanaume wangu, ilikuwa ni kazi tu. Angenielewa.
Kwako unaona ni rahisi sana kukuelewa, na ni kwa kuwa tu hajakutokea wewe. Hapa kuna njia moja tu.
Ni njia gani hiyo? Unahisi Kakoso anaweza akanielewa?
Kama utafanikisha hichi ninachotaka kukwambia, na imani Kakoso atakuelewa.
Nakusikiliza.
Okay. Mtafute yule kaka aliyekupa kazi, hata kwa kufika ofisini kwake. Zungumza naye, muulize maswali huku ukimrekodi. Hii itakusaidia kwa Kakoso kukuamini.
Asma, unafikiri mimi nitamuonea wapi? Hata ofisini kwao sipafahamu. Pia nilimpigia simu akaniambia nimekosea namba, ila nahisi kutakuwa kuna mpango nyuma ulikuwa unaendelea.
Ulivyompigia simu anadai umekosea namba?
Na ndio maana nilikwambia nahisi kutakuwa kuna mpango unaendelea juu ya zile picha nilizopigwa.
Basi kuna haja ya kulifanyia uchunguzi hili.
Samahani jirani. Naomba kuongea naye.
Sawa, nakusikiliza.
Kwanza nikupe pole kwa yaliyotokea kati yako wewe na mwanamke wako.
Wewe umejuaje kama nimegombana na mwanamke wangu? Na nani aliyokuambia maneno?
Usijali. Lakini pia najua ulikuwa umeshamzoea. Kama hutojali, naomba niwe msaada kwako.
Msaada upi?
Naomba simu yako nikupe namba yangu. Jioni ukirudi nijulishe, ili nikwambie ni msaada gani nataka nikupe juu ya hilo tatizo lako.
Mtu nani?
Wanda.
Sawa.
Naitwa Wanda. Huwa sijawahi kufeli kwa kiumbe kinachoitwa mwanaume. Utajua hujui. It's over. Halo.
Vipi hali yake kwa sasa? Mungu atamsaidia, ila mpango wetu unaenda vizuri. Nipo hatua C, bado D na E. Najua ni ngumu kuzifikia hizo hatua, lakini nitahakikisha hatoki kwenye mfumo. Sawa, uwe na siku njema. Halo.
Yes, habari yako?
Safi.
Kakoso hapa. Ule nikirudi nikujuze, nipo nyumbani. Unaweza kuja?
Ndiyo. Nipe kama dakika 20 zinanitosha kufika hapo.
Sawa, nakusubiri.
Sawa. Kakoso. Naitwa Wanda. Kwa muonekano wa nje ni mpole sana, ila nina roho ya simba, tena simba aliyejeruhiwa. Utafurahi na kujuta kwa pamoja siku ambayo utanijua. Nakuja. Nakuja Kakoso.
Kwa nini umeona kama hiyo ni njia sahihi ikiwa wewe ni mtoto wa kike?
Najua maumivu ya mapenzi, najua usaliti unavyouma, lakini pia najua hali unayoipitia Kakoso. Niliwahi lia usiku kucha kisa kusalitiwa,
Kwa hiyo hapo ulipo na makovu ya usaliti, sio?
tena sio kidogo. Nina kovu ambalo limekuwa likiumiza moyo wangu kwa miaka 7 sasa.
Miaka 7. Yaani miaka 7 ukiwa haupo kwenye mahusiano. Hapo katikati nini kiliendelea?
Sikutaka kujihusisha tena na mahusiano, lakini kwa sasa ni wakati mzuri wa kuwa na wewe, kwa kuwa wewe ni mwanga mwenzangu.
Pole sana. Lakini pia sidhani kama mimi huu ni muda sahihi kuingia kwenye mahusiano mapya.
Kwa nini unahisi mimi ni kama yule?
Ah, hapana. Siku zote katika maisha yangu huwa simhukumu mtu kwa makosa ya mtu mwingine.
Umekula?
Kwa nini swali hilo?
Nina muda mrefu sana sijampikia mwanaume kwa mikono yangu. Kama haujala, naomba nikupikie chakula cha leo usiku kama zawadi kwako. Naomba ruhusa yako niingie jikoni.
Uji tayari. Jiandae basi unywe.
Anku, mi hapa mi chitaki, mimi chichiki njaa.
Sawa. Kunywa hata kidogo tu. Ili wakati wa njaa ukifika ndio umeshiba.
Mi hapa chitaki, mi ataka chichi, uji na kuku. Mi lakini uji chitaki.
Sawa. Kunywa uji kidogo. Kisha naenda kukuletea nyama ya kuku. Sawa?
Alafu chamaki, kuku na uji.
Sawa.
Kila jaribu huwa lina hatima, Kakoso. Endelea kunikaribisha katika maisha yako ili unijue vizuri kuwa mimi ni binadamu niliyepewa roho ya mnyama asiye na huruma na kiumbe mwanaume. Halo? Hapana. Ila kama nitahitaji msaada, basi nitakujuza. Sawa, nakuelewa. Ila hatua niliyofikia ina matumaini makubwa sana. Ni swala la muda tu.
Lai. Habari yako?
Salama. Umenijuaje? Maana sura yako ni ngeni machoni mwangu.
Ni kweli naweza kuwa mgeni kwako, lakini wewe sio mgeni kwangu.
Nakusikiliza.
Najua unampenda sana Kakoso, ila sio aina mwanaume anayekufaa.
Kwa nini? Na ni nani alikwambia juu ya mahusiano yangu mimi na Kakoso?
Ndio maana nikakwambia sio kila mtu anaweza kumjua, lakini mimi naweza kukujua. Kakoso hakufai. Unajua Kakoso ndo alopanga mpango wa wewe upigwe picha na mwanaume ili akuache. Na kama kuna picha zote umepigwa ukiwa na mwanaume, basi jua huo ni mpango wa Kakoso wewe kukuacha. Na hivi punde tu atakuonyesha, na akishakuonyesha, hiyo ndio sababu ya yeye kukuacha.
Hebu naomba unieleze kwa upana zaidi ili niweze kujua lengo lake ni nini.
Kwa bahati mbaya muda hautoshi, ila kama utajali naweza kukupa namba yangu, baadaye ukanipigia, alafu nikakuelekeza wapi tunatakiwa tukutane.
Sawa.
Saa 11 kuna sehemu inatakiwa uwepo. Kuna kazi ya ziada inatakiwa uifanye.
Kuna ulazima wa kuwa na kitendea kazi au niwepo mimi tu?
Ni vyema ukawa nacho, ili kama mpango wetu utaenda tofauti na tulivyokusudia, basi tutumie njia ya pili.
Sawa. Ila pia hilo litahitaji malipo mbadala, maana hii ni kazi mpya. Au kwako imekaaje?
Nalijua hilo, na siwezi kukutumia kama mwanafamilia. Nitakutumia kama sehemu ya ujira wako.
Basi sawa bosi, limeisha hilo. Nitajitahidi kufika ndani ya muda.
Layana, hivi unajua bado sijakuelewa kabisa. Yaani Kakoso ndiye aliyefanya mpango wa kupigwa picha? Hili linawezekanaje?
Hata mimi kwa sasa bado sijajua. Na sijui kwa nini amefanya hivyo.
Sasa kama wewe huelewi, wewe hizo taarifa umepata wapi?
Kuna kaka nilikutana naye. Yeye ndio alinipa hizi taarifa.
Sasa kama amekupa hizo taarifa, wewe umeshindwa vipi kumhoji kwa kina ili kujua lengo na ilikuwaje hasa akaamua kufanya hivyo?
Asma, nilijitahidi sana kumhoji ili niweze kujua ilikuwaje na kwa nini wamefanya hivyo. Lakini alidai ana haraka. Akanipatia namba zake za simu, akaniambia nimtafute ili aweze kunijuza kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Nini tena?
Hata sikushauri shoga yangu.
Kwa nini? Lengo ni kujua ukweli.
Wewe unaweza kuona hivyo, lakini angalia usije kuwa mpango juu ya mpango mwingine. Wewe unahisi huyo kijana amekujuaje?
Yaani hata sielewi. Yaani mpaka nahisi kuchanganyikiwa kabisa.
Yes, hello. Naomba saa 10 tukutane Milano Lodge. Hapo ndipo nitakuwepo. Jitahidi kufika muda huo maana saa 12 jioni naweza kusafiri. Sawa, ukianza kutoka basi utanijuza. Maana naweza kuwa mbali kidogo na hapo. Sawa.
Sole. Hello? Kwani wewe ni nani? Umemwona guest gani?
Kwa nini unaruhusu watu wakujuze tabia za mwanamke ambaye umeshaachana naye? Au una nia ya kurudiana naye? Kama huna nia ya kurudiana naye, mimi sioni sababu ya kwenda.
Unaweza ukanipa dakika 10. Naenda afu narudi.
Sawa, kama umeona ni sawa. Mimi nitakusubiri. Kuingia kwenye mfumo wangu ni rahisi sana.
Maana una miemko Kakoso.
Layana, nini hasa ulikosa kwangu hadi ukaamua kunipa maumivu kiasi hichi? Na kwa nini uliamua kuja kushuhudia mpuzi kama huu?
Kwa nini unaruhusu watu wakujuze tabia za mwanamke ambaye umeshaachana naye? Au una nia ya kurudiana naye? Na ndio maana nilikwambia usiende. Nilijua ukienda kushuhudia ni lazima tutaharibiwa siku.
Kwani wanawake mna shida gani labda? Yaani Layana ni wa kunisaliti mimi?
Hivi unahisi una kila sifa ambazo kila mwanamke anaweza kulizika nazo?
Kwa hiyo unataka kuniambia hii ndio sababu pekee inaweza kufanya Layana akanisaliti?
Sina maana hiyo. Maana kila mmoja huwa anachiti kwa sababu zake binafsi.
Wanda, kwa alichokifanya leo Layana, ameenda kufungua fursa ombi lako. Wanda, kuanzia leo ndio utakuwa mwanamke wangu. Nakupenda.
Kakoso, mchezo unakaribia kuanza. Hautoamini baada ya kumjua Wanda kiundani.
Kakoso, tafadhali naomba tuzungumze. Kakoso, nimekuja hapa nahitaji kufahamu una malengo gani juu ya mahusiano yetu na unafanya hayo yote kwa sababu gani?
Una lingine ambalo lilikufanya uje hapa au ni hilo tu?
Sina lingine, ila nahitaji kujua kwa nini uliandaa mtu aje nipige picha alafu uje unione mimi sio mwaminifu kwako, au umenichoka?
Hivi Layana, unanichukuliaje? Labda unaona mimi ni mtoto kiasi kwamba unaweza ukacheza triki yoyote ile juu ya ushenzi ambao uliofanya na baadaye kujulikana, sio?
Kakoso, hakuna kitu kibaya ambacho nimefanya mimi, na sijui kwa nini unaniweka kwenye hilo fungu. Tafadhali naomba uniamini, siwezi kufanya hivyo. Nakupenda sana, siwezi.
Kwa hiyo na yule mtu ambaye ulipanga kwenda kukutana naye kule guest, ni mimi ndo ambaye nilimwandaa ili kuonana naye. Siku hizi kwako guest tunapochukulia kwa kawaida sana.
Basi babangu, tafadhali naomba tuingie ndani tuende tukazungumze. Hapa nje naona kama tunajizalilisha.
Yaani wewe uingie humu ndani.
Kakoso! Kakoso! Kakoso!
Haina haja ya picha. Kila kitu kimeenda kama tulivyotarajia.
Sidhani kama mpango wako kwenda kama ulivyokusudia inaweza vunja kile tulichokubaliana, hasa juu ya maokoto.
Wanda sio Mswahili katika hilo. Kutohitajika kwa picha haimaanishi kama hujafanya kazi. Kazi imefanyika na malipo yapo pale pale.
Okay. Nini kinafuata baada ya hili zoezi kukamilika? Maana najua kile unachoagiza basi maokoto yapo karibu.
Muda na hatua kadri unavyoenda ndivyo unazidi kutuelekeza nini cha kufanya. Kwa hiyo acha tuachie nafasi muda, utatuelekeza nini cha kufanya.
Sawa. Vipi kuhusu maokoto?
Tuwasiliane jioni, kila kitu kitakuwa sawa.
Okay. Sawa, nikutakia siku njema madam.
Hapa kuna kitu hakiko sawa, na ndio maana nilikwambia kuwa makini, usije kuwa mchezo juu ya mchezo mwingine.
Wewe unahisi mtego kutoka kwa nani? Maana hali inavyozidi kwenda, sidhani kama Kakoso wangu anahusika katika hili.
Wewe unahisi ni kwa nini Kakoso alikuwepo eneo la tukio?
Kuna mtu anacheza na akili zetu, tena hasa Kakoso pamoja na mimi, na sijajua nini hasa lengo lao.
Bado hujajibu swali langu.
Lipi?
Nimekuuliza kuhusu uwepo wa Kakoso sehemu ambayo uliitwa, tena guest. Bado huoni kama kuna mpango nyuma yenu?
Sasa nini kifanyike ili kubaini mchezo ambao unaendelea?
Hapa akili ni moja tu. Kwanza hakikisha ile namba ambayo ilikupa maelezo na iliyokupa kazi ya picha unazihifadhi.
Kisha
Nitakwambia nini cha kufanya, maana hizo namba ni muhimu sana katika kujua ukweli.
Wewe vipi? Mbona tunashikana mikono tena? Kulikoni?
Samahani, naomba tuzungumze. Samahani, bila shaka sijakufananisha.
Na nani?
Bila shaka we ni Nibla. Ulishanipa kazi ya kupiga picha kupromoti biashara yako na ukaziposti kwenye peji yako.
Ndio. Vipi, kuna shida
kubwa? Tena nahitaji msaada wako. Tafadhali naomba usinikatalie katika hili.
Kwani ulipofanya kazi yangu ilikuwa ni msaada au tulilipana?
Sijakuelewa nini unamaanisha.
Ninachomaanisha kama unahitaji kutumia muda wangu basi itakubidi unilipe. Maana hata mimi nilipohitaji kutumia muda wako nilikulipa, si ndio?
Sawa. Naweza fanya hivyo pia, ili tu jambo langu likae sawa.
Sawa. Ni jambo gani natakiwa kulifanya ili nijue napaswa kulipa vipi na kiasi gani?
Kwanza, ile namba ambayo tulikuwa tunawasiliana sasa hivi anaitumia nani?
Niliibiwa simu na bado sijarenew.
Oh, basi ndo maana nilijaribu kupiga mara kadhaa, alipokea simu alikuwa ananiambia nimekosea namba.
Ipo hivyo.
Sasa zile picha ambazo uliniomba tupige zimeniletea shida kwa mchumba wangu.
Kakoso, mi naona kuna sehemu umekosea sana. Tena umekosea sana. Ulipaswa uwe na utulivu kiasi.
Wewe unahisi ni kitu gani ambacho mimi nimekosea ambacho nilikuwa napaswa kuwa na utulivu?
Kwanza ulipaswa kumjua huyo mtu ambaye amekutumia hizo picha pamoja na kukupa taarifa kuwa Layana alienda gesti kuonana na mwanaume.
Ni sawa. Hebu tufanye hichi kiatu ungekuwa umekivaa wewe. Kipi ambacho ungefanya baada ya kupewa taarifa kwamba mwanamke wako ameenda lodge? Unaenda na ukamshuhudia.
Kakoso, mimi ningefanya kama hivyo ambavyo nilivyokuambia wewe. Ningekuwa na utulivu kwanza wa kumjua huyo mtu ambaye alionipa hizo taarifa.
Na vipi kama ungeshindwa kupata taarifa za ukweli? Ikiwa mtu aliyokupa taarifa ya kwanza ya picha na amekupa taarifa za mkeo kwenda lodge na ukamuona?
Mi nadhani kupata picha pekee sio ushahidi wa kujitosheleza. Kakoso, teknolojia imekuwa, mtu anaweza akaediti picha akitaka jambo lake.
Nakuelewa sana Bwana Mbwela. Hebu tufanye sasa kwamba picha zimeeditiwa. Na vipi kuhusu yule mimi nimeenda sehemu ambayo nilielekezwa kwamba Layana ameenda na nimemshuhudia?
Hilo jambo naomba unipe muda kidogo kulifanyia uchunguzi. Lakini kiukweli akili yangu inakataa kabisa. Mimi nahisi hapa inawezekana kukaa kuna mchezo, Kakoso.
Binafsi mimi naona kama patakuwa kuna mchezo wowote unaendelea, basi ni mchezo ambao tukiokuwa unaendana na uhalisia wa tabia ya Rayana, kwa sababu kila kinachoendelea ni wazi kwamba Rayana yuko nyuma ya huo mchezo.
Mimi labda nikwambie kitu kikubwa ambacho nachoweza kukwambia, kuwa makini na watu ambao wamekuzunguka, maana unaweza ukaja ukagundua kuwa huu ni mchezo ambao unachezewa, muda utakuwa tayari umeshakuacha.
Hilo unaweza kulifanya, ila malipo yanapaswa kuwa kama nilivyofanya kwako.
Yaani unamaanisha nikulipe 200,000 kama ulivyonilipa mimi?
Ipo hivyo. Kazi ni kazi. Mimi huwa naheshimu sana muda, na ndio maana nilipokuomba muda wako nilikulipa kile ulichoona kinafaa.
Ni sawa, ila naomba unipunguzie. Mimi nitakulipa 100,000.
Ni ngumu.
Kaka, kumbuka yote yametokea kwa kufanya kazi yako. Ina maana upo tayari kuona mahusiano yangu yanakufa kwa msaada wangu kwako?
Kwanza futa hiyo kauli, haikuwa msaada. Tuliongea biashara, au ushasahau?
Sawa, ila kwangu ilikuwa kama msaada kwako, kwa sababu kupiga picha za mahusiano na mtu ambaye si mwanaume wangu, ulioni hilo?
Mimi nadhani tubezi kwenye kuongelea biashara na sio kulialia. Sasa sikiliza, huenda huna hiyo pesa. Siku ukipata nijuze.
Sandra!
Vipi?
Ni ndoto.
Na mbona umetaja jina la Sandra? Ni nani kwani?
Naomba maji ya kunywa.
Nimekuuliza kuhusu Sandra, alafu na wewe unaniomba maji ya kunywa.
Nimekwambia ni ndoto. Nilikuwa naota. Na hata hilo jina la Sandra ni moja ya jina ambalo nimelitaja kwenye ndoto.
Basi sawa, lala upumzike. Shukuru hiyo ndoto. Leo ilikuwa ni usiku wako wa mwisho.
Mapema leo.
Yeah. Sikupata usingizi kabisa.
Labda una mawazo mengi, au labda kuna kitu roho yako inajaribu kukwambia.
Unaamini ndoto?
Ndoto zingine ni kumbukumbu ambazo zimekataa kufa.
Hata mimi nimechoka kuonekana mimi ndo mkosaji. Na ukiangalia zile picha hazina ukweli wowote, zinasababisha kuniweka mbali na Kakoso wangu.
Vipi? Ile namba ulioniambia umewasiliana nao bado unayo?
Ndiyo ninayo.
Basi inabidi tuanze na hiyo namba ili kujua nani yupo nyuma ya hili. Sio bure. Inavyoonekana wamejipanga kuhakikisha wanakukaa mbali na Kakoso.
Nimeanza kuifuatilia ile namba ambayo umenipa.
Umefikia wapi mpaka sasa? Au kuna lolote ambalo umeshaanza kulibaini?
Inahusishwa na mtu wako wa karibu sana, na inaonekana ana mpango mkubwa, hivyo unahitajika kuwa makini sana.
Nani? Rayana, sio?
Hapana.
Kumbe ni nani?
Kakoso, acha kwanza nipate uthibitisho, ila nakuhakikishia kuwa huyu mtu unakula naye sahani moja.
Sasa hapo mbona unajua ndio unazidi kunichanganya. Kama umeshaweza kubaini huyo mtu na kula naye sahani moja, ni uthibitisho gani ambaye tena unatafuta?
Ni kwa sababu sihitaji niwe na mashaka yoyote kwa hichi ninachokihisi.
Kwa hiyo itachukua muda gani labda kuweza kukamilisha hilo zoezi ili kuweza kubaini ukweli wa juu ya hicho ambacho ulichoweza kukihakiki?
Tujipe muda ili tusiweze kuwa na mashaka kwa kile ambacho tutakachokibaini.
Yes, hello. Usiwe na hofu. Kila kitu kipo kwenye mpango. Kama pesa hazitomnyamazisha, basi tutatumia hisia. Sio mapenzi, ni haki. Mchezo umefika hatua ya mwisho. Acha tuucheze.
Nilidhani hauna pesa.
Ukimya wangu hauhusiani na pesa. Nahitaji kujua ukweli.
Ukweli una gharama.
Na uongo una gharama kubwa zaidi. Niambie, nani alikupa kazi ya kuniandaa nipige picha?
Kuna watu huwa hawapendi majina yao yatajwe, bali unapaswa kujua vitu baadhi.
Unahisi kujua baadhi ya vitu itanifanya mimi kujua ukweli? Na hiyo pekee inatosha mimi kulipa gharama unaoidai?
Ukweli sio mpaka kutaja watu. Ukweli ni kujua kwa nini ulipigwa zile picha na kutumia mtu wako wa karibu.
Sawa, nitaomba kujua hilo kwanza. Kisha kama kutakuwa hakuna ulazima wa kumjua huyo alioandaa huo mpango, basi nitalizia.
Wanda, kuna mtu ananifuatilia sana na sijajua kwa nini, hivyo inakupaswa uwe makini.
Kakoso, akili yako imechoka tu na umepitia mengi. Ni kawaida kuona adui hata mahali pasipo na adui.
Lakini ndoto zangu zinafanana sana, ni kama zinanirudisha kule nilikotoka.
Kumbukumbu zikiuma sana huwa zinafanya hivyo, lakini mimi niko hapa, sitakuacha.
Ni sawa na ninakuelewa, lakini kama nilivyokuambia, jitahidi kuwa makini sana. Kuna kitu kabisa nakiona hakipo sawa.
Vipi?
Kuna sauti ya mwanamke, ni kama alikuwa anamwelekeza cha kujibu, na ipo wazi walipopokea wakaeka loud.
Kwa hiyo huu mpango nyuma kuna mwanamke, sio?
Ipo hivyo, na inavyoonekana huyu mwanamke yupo karibu sana kuliko tunavyodhani.
Unamaanisha nini?
Namaanisha hivi, kuna mwanamke mwingine karibu na Kakoso, tena huyu ndo chanzo cha haya yote. Vipi, umegundua lolote?
Nimeanza kupata picha. Nishajua wapi pa kuanzia.
Ile namba nimeihakiki.
Na kipi ambacho umebaini?
Nilichokibaini katika ile namba ni kuwa yule mtu anaishi karibu na wewe, yaani anaishi karibu na hii nyumba yako, tena mara kwa mara.
Bwana Mbwela, au labda sijakuelewa. Yaani hii inawezekana vipi? Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba huu mchezo wote unaoendelea atakuwa unaofanya ni majirani zangu? Au itakuwa ni mtu ananifuatilia sana sehemu ninayoishi kwa ukaribu?
Yaani kwa uchunguzi ambao mimi nimefanya, tena mimi nimefanya uchunguzi wa kina kabisa Kakoso, na nilichokuja kukigundua kuwa ile namba inatumiwa na mtu ambaye unaishi naye.
Nataka kumaanisha Wanda au?
Ndiyo.
Unajua Bwana Mbwela, nimekuwa nikikuamini sana kwenye masuala ya kufanya investigation. Lakini kwenye hili you are wrong my friend. Wanda sidhani kama anaweza kafanya hivyo. Kwa muda ambao nimekuwa naye nikiishi naye hapa, Wanda amekuwa ni mtiifu sana kwangu. Sasa hau unaniambia eti kwamba Wanda atakuwa anahusika?
Ni sawa, anaweza akawa mtiifu kwako na ukamwamini pia, lakini ukumbuke kuwa wakati mwingine adui huja kama faraja. Mimi nimefanya uchunguzi wangu, nimegundua hilo. Sasa pamoja na wewe unamwamini sana huyo, basi ningeomba uweze kufanya na wewe uchunguzi.
Yaani najaribu kutafakari, haingii akilini kabisa.
Ni sawa Kakoso, lakini ukumbuke kuwa watu wa karibu ndio ambao huwa wanatuumiza kwa sababu wanayajua madhaifu yetu.
Mbona kama leo haupo sawa?
Yeah, kiukweli leo sipo sawa kabisa.
Kwa nini?
Kuna kitu kinanichanganya sana, hasa juu ya watu wa zamani waliowahi kuumizwa.
Kuna baadhi ya watu wanastahili kuumizwa kwa sababu ya makosa yao. Japo kuna watu wengine wamewahi kuumizwa bila hatia, na hatia yao kubwa ikiwa ni upendo.
Bado sijakuelewa. Yaani unamaanisha nini kusema kuna baadhi ya watu waliokuumizwa bila hatia na hatia yao kubwa ilikuwa ni upendo?
Nilichojifunza katika hii dunia, hakuna haki.
Wanda, kuna kitu nahitaji kukuuliza.
Uliza.
Kabla ya wewe kuwa rafiki yangu, ulikuwa wapi?
Mahali ambapo maumivu hujenga nguvu.
Unaweza ukaiweka sentensi yako sawa? Maana bado sijakuelewa. Nini hasa mantiki yako?
Nilikuwa sehemu ambayo ilijaa upweke wa maumivu ya mapenzi. Nadhani nilikwambia siku ya kwanza nilipoingia kwenye hii nyumba yako.
Wanda, sina maana hiyo. Hapa ninachomaanisha, kabla ya wewe kuwa jirani yangu, ulikuwa unaishi wapi?
Yaani unamaanisha mimi ni mwenyeji wa wapi?
Bila shaka utakuwa umenielewa. Tafadhali, unaweza ukanieleza?
Basi sawa. Naomba niende gengeni kwanza, alafu nikirudi tutazungumza.
Una uhakika unataka kuingia?
Hapana, ila nataka nimuone kwa macho tena ili niweze kumbaini vizuri, maana ile siku nilipoteza uwezo wa kummaki. Bila shaka ndo yeye.
Ina maana Kakoso anaweza kuachana na wewe na kuwa na yule?
Asma, na hiyo ndo maana halisi ya neno mwanaume. Na siku zote mapenzi hayapo hivyo unavyoyachukulia.
Unamaanisha nini? Bado sijakuelewa.
Kile ambacho unakiona cha kawaida ndicho hicho hicho kwa mwingine kinamnyima usingizi.
Kakoso, uso wako unaonekana ulikuwa na jambo usiku, sio?
Wanda anaonyesha ana siri nzito sana, tofauti na nilivyomzania.
Nilikwambia adui wa kweli huwa karibu yako sana.
Mbwela, kuna haja ya kumchunguza Wanda kwa kina sana ili tuweze kujua nyuma yake kuna mpango gani.
Mimi nipo kazini juu ya hilo, na uzuri nimeshaanza kufuatilia mawasiliano yake, kujua watu wake wa karibu na anaongea nao nini.
Nakuelewa. Ina maana Wanda anaweza kuwa na hadithi yenye kuvutia kiasi kile.
Hadithi ipi hiyo?
Unajua, awali Wanda alitaka kuniaminisha kwamba yeye ni mwanamke wa tofauti sana. Sijajua kwa nini na anataka nini.
Ni kawaida sana adui kujifanya mwema ili kupata njia ya kukukabili, ila asichokijua Mbwela yupo nyuma yako na mpango wake nitaubaini kabla yeye kufikia kile ambacho anachokitaka.
Mimi nilikuwa na wazo.
Wazo gani hilo?
Kwa nini nisimruhusu kwanza aweze kurudi nyumbani kwake ili kuweza kumpunguza kasi ya ile adhima aliyonayo? Kwa sababu ninachokiona, kama ataweza kubaini tunamfuatilia, basi kuna uwezekano mkubwa sana akaweza kukamilisha jambo lake kabla yetu.
Hapana. Unajua siku zote adui yako mweke karibu yako ili uweze kubaini njia zake.
Samahani kwa kutoa pale kwako na kuja kuzungumzia hapa. Leo unaonekana mzito sana Kakoso. Ni kama mtu aliyekesha kwa mawazo mazito sana. Mimi naweza kukusaidia jambo.
Lemenga, maisha na mambo mengi sana kuliko usingizi. Na kuna wakati akili inachoka kuliko hata mwili.
Umeoa ama bado unaishi na yule dada?
Da. Kuna watu wanaishi na watu, lakini kuna baadhi ya watu wanaishi na siri. Hivyo kwangu mimi bado nataka kujua tofauti kati ya hizo mbili.
Maneno yako yananiogopesha sana. Usipomjua mtu wako, basi jua mazingira yake.
Naona kama kuna mwanamke ambaye unataka kumzungumzia kumhusu. Niambie. Unataka kumzungumzia Wanda au Layana?
Kwa kuwa leo hauko sawa kabisa, basi mimi nitakutafuta siku ambayo utakuwa sawa. Maana utulivu wa akili ni muhimu sana katika kupokea taarifa. Hivyo unaonekana leo hauko sawa, so unahitaji muda zaidi wa kuweza kupumzika.
Sawa, nimekuelewa Bwana Lemenga. Lakini hakikisha taarifa ambazo utakazotaka kuniambia Uwe na uhakika nazo, maana usije kuwa aina ya wale watu ambao wakisikia taarifa kwa watu basi wanazifikisha moja kwa moja.
Okay, sawa.
Karibu. Karibu sana. Sawa Kakoso. Kama sio usiku, basi hata mchana.
Uko na nani?
Nipo peke yangu, unaweza kuongea.
Unakumbuka nilikwambia mchana ndio muda wako, usiku unaleta makosa mengi.
Ameanza kunitilia mashaka. Sasa sijui hiyo inaweza ikawa hatari au fursa.
Hiyo ni fursa. Mtu akianza kuhoji tayari ameshaingia mtego. Cha muhimu ni kuendelea kumnyooshea tu kile anachotaka kukiona.
Na Mbwela je? Maana naona kama ananifuatilia kwa ukaribu sana.
Acha anuse. Mbwa akichoka kunusa hulala. Wewe endelea kuwa mpole na mnyonge mtiifu.
Uso wako bado unaonyesha unapigana na mapenzi.
Mapenzi hayawezi isha, yanabadilisha sura. Kakoso sio yule niliyemjua mimi.
Au labda wewe ndio ulichelewa kumtambua.
Hapana, kuna mwanamke anaishi naye, kuna kitu ndani yake hakiko sawa.
Ukihisi hivyo, basi hisia zako zinaongea. Naamini nitakusaidia, lakini lazima ujifunze kitu kimoja.
Kipi hicho?
Mapenzi kamwe hayajawahi kuchunguzwa kwa macho, bali kwa vitendo.
Sawa, nimekuelewa.
Habari yako?
Salama. Umerudi mapema. Vipi, kuna tatizo?
Ah, hapana. Ila nimejihisi tu uchovu. Nikaona ni vyema nikipata muda wa kupumzika zaidi.
Unapokuwa hivyo napenda nikukumbushe. Hauko peke yako. Nipo kwa ajili yako.
Ndio kuongea maneno sahihi sana Wanda.
Ni kwa sababu nimewahi kukosa pa kusemea nilipohitaji zaidi.
Ni kweli. Na mara nyingi watu hujifunza kuzungumza baada ya kuumizwa.
Na wengine huumiza ili kujifunza kuishi.